Kuelekea msimu ujao, klabu ya Simba imepanga kuachana na wachezaji wengi kwelikweli. Yaani kwa tafsiri ni kwamba wamepanga kufanya maamuzi magumu. Yaani kuna wachezaji wengine ambao unaweza kuwaona ni muhimu lakini wakaondolewa kunako klabu hiyo. Hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza kikosi kipya, kikosi ambacho kitafanya vizuri, kikosi ambacho kitakuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Sasa hapa nimekuletea orodha ya wachezaji 13 ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba kwa msimu ujao. Hii yote ni kutaka kufanya vizuri zaidi kimataifa. Mpaka sasa kwa upande wa klabu ya Simba, mchezaji ambaye anatajwa kwamba tayari ameshasaini mkataba wa miaka 2 ni Moses Phiri kutoka ndani ya klabu ya Zanaco. Ni kwamba Moses Phiri tayari amemalizana kila kitu na klabu ya Simba na ameweza kusaini, hivyo muda wowote atajiunga na klabu hii baada ya msimu kumalizika. Nafahamu kwamba Moses Phiri ni mchezaji mwenye ubora ambaye amecheza hata huko nchini Ureno kunako klabu ya Academico Viseu pamoja na Covilhã. Hivyo ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Mchezaji mwingine ni Frank Mbela. Frank Mbela anahusishwa pia kujiunga na klabu ya Simba. Ni kwamba tayari klabu ya Simba iliweza kutuma ofa kunako huko nchini kunako klabu ya Asante Kotoko ambayo anaichezea hivi sasa. Frank Etouga Mbela amezaliwa mwaka 2001 na ana umri wa miaka 20 na anacheza kunako klabu ya Asante Kotoko ambayo aliweza pia kufanikiwa kufunga mabao 18. Hivyo ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mshambuliaji ambaye ana vitu vingi kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba ni pamoja na Lobi Manzoki. Lobi Manzoki huyu ni mshambuliaji kutoka huko nchini Afrika ya Kati, lakini pia ana asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anaichezea klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda ambapo alikuwa ni mfungaji bora ligi kuu ya huko Uganda akifunga mabao 18. Hao ni washambuliaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba. Nimekutajia hapo Moses Phiri, Frank Mbela pamoja na Cesar Manzoki. Lakini pia upande wa viungo ambao wanatajwa wako viungo 7. Moraye Sila kutoka ndani ya klabu ya Horoya anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Moraye anaichezea timu ya taifa ya Guinea na amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi. Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo endapo klabu ya Simba ikaweza kumalizana naye, basi itakuwa ni dili kubwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Victorien Adebayor. Swala ambalo linaonekana kuwa gumu kwa upande wa Simba ni kumnasa mchezaji huyu kwa sababu klabu ya RS Berkane tayari nao wametuma maombi kwa ajili ya kumtaka mchezaji huyo huku wakitoa fedha nyingi kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa Victorien Adebayor ameonekana kutamani zaidi kuichezea klabu ya Simba, lakini wenye fedha wakitoa alafu unakuwa na mkataba, swala linakuwa ni gumu kweli kweli. Lakini pia Faridi Musa anatajwa kumalizana na